Haya, mtazamaji, habari ndio hiyo umeipata. Na kwingineko ni kwamba mamia ya wakazi wamepoteza makazi yao katika eneo la Lami Nyeusi mpakani mwa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana kutokana na mashambulizi yaliyotekelezwa na majahili usiku wa kuamkia jana na kupelekea watu watano kupoteza maisha yao. Eneo hilo limekuwa likigonga vichwa vya habari kutokana na ujangili, wizi na mifugo na wavamizi kwenye barabara kuu ya Kitale Lodwar. Baadhi ya viongozi wa eneo hilo wanaitaka serikali kusitisha operesheni dhidi ya majahili kutokana na kile wanachotaja ni kukosa kuzaa matunda, huku wenyeji wakiendelea kuuawa. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na kina cha taarifa hiyo.
Hali ya taharuki ingali imetanda katika eneo la Takwer mpakani mwa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana kutokana na mashambulizi yaliyotekelezwa na majahili Alhamisi usiku na kupelekea watu watano kupoteza maisha yao kwa kupigwa risasi. Majahili hao wanasemekana kutoka kaunti jirani ya Turkana.
Watu watano waliweza kuuliwa na wamama wawili, wanaume watatu. Ukiangalia hapo ni familia, mtu na mke wake wamepotesha maisha. So ukiona na washambulizi waliweza kwenda na mbuzi 18 ikielekea sehemu za Kainuk.
Hapa mamia ya wakaazi wamepoteza makazi baada ya mashambulizi mapya na visa vipya vya ujangili na wizi wa mifugo kuchipuka katika eneo hilo. Kwa sasa wakazi hao wanalala msituni huku wakiathirika na magonjwa kama homa ya mapafu na malaria.
Sasa hapa ndio tunapata wakora wanatoka huko Turkana, majirani yetu wanakuja kuua tu, maana tuna askari. Kwa ile operation inaendelea mahali hapa, hatujajua kiini yake ni kini. Hatujajua jambo ya operation hii inafanya operation ya kuchukua kitu gani. Sababu tumeweza kupata kama wiki 2 zilizopita tumepata zaidi ya watu tano. Sasa itakuwa ni watu 10.
Naibu gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Robert Komole pamoja na maafisa wa usalama ambao walizuru eneo la Lami Nyeusi Alhamisi jioni aliwataka wakazi kukumbatia amani na kukomesha mizozo.
Tumekataa haya mauaji yalifanyika pande hii, na tungetaka polisi ikuwe station hapa Lami Nyeusi na police post iwekwe Lami Nyeusi, na tulikuwa tumeongea mara mingi. Mimi ningetaka president asikie kama ni ingewezekana hiyo police post ijengwe kwa namna ya haraka iwezekanavyo.
Recruit National Police Service, na hiyo process ikiisha, pia tutawatuma hapa ili waweze kuungana na polisi kuhakikisha hii sehemu iko na utulivu na usalama.
Baadhi ya vijiji ambavyo vimeathirika pakubwa ni Orwa, Lami Nyeusi, Kambi Karaya, Moso na Samak. Margaret Kimathi, NTV.
Yes, umesikia vile imetangazwa habari hapo. Pokot, Western Pokot, watu nachinjana kama mbuzi, watu nachinjana kama walevi, watu nachinjana kama kuna serikali, watu nachinjana kama wana familia, wanachinjwa na waizi wa ng'ombe. Alafu unaona hizi masura mbovu, hizi sura hapa ya mavi, kazi yao ni kuweka polisi wakati wa andamano iuwe Wajaluo, si wewe kabila ingine. Hii mavi unaona hapa mbele yangu hapa, picha unaona hapa, kazi yao ni kuweka maaskari yao wamejishona kama watu naenda kupigana na nchi zingine. Kazi yao ni kupiga tear gas nyumba za watu. Kazi yao ni kupiga risasi watu ambao wanaandamana, hawana risasi, hawana bunduki, badala ya kuenda kupigana West Pokot na Baringo huko wameshindwa hizi kondoo. Kazi yao ni kuua tu Wajaluo. Si waende waue wale ambao wanasumbua watu Baringo, wale ambao wanasumbua watu Pokot, watu ambao wanasumbua watu Turkana, watu ambao wanasumbua watu Mount Elgon. Kazi yao ni kuweka maaskari hapo Nairobi. Kazi yao ni kuweka maaskari Kisumu kwa sababu wanafanya maandamano, kitu ambayo iko kwa katiba. Hao magaidi wanaua watu wako katiba. Jeshi ulimwaga huko wanafanya nini KDF? Siongezee paka GSU, siongezee paka polisi, ongeze paka police service ambao wamejaza hapa na matia gas. Si wapeleke huko waende wapige maadui tear gas, waende wapige magaidi tear gas. Wanapiga innocent people hawana bunduki. Sasa wasiku tutakuwa na bunduki pia utatuweza? Hizi sura mbovu mbovu hapa, Gachagua sura kama nguruwe, huyu mwingine pia sura kama sijui nini, mwingine hapa su nyeusi kama sijui nini. Angalia masura zao, kama sura zimenyang'anywa, amekanyagwa na tingatinga au amekanyagwa na gari. Kazi yao ni kuweka maaskari kuwa wajaka. Hiyo ndio lengo yao, si wapeleke Rift Valley.
Pale watu wanachinjana juu ya mashamba, watu wanachinjana juu ya mashamba, watu wanachinjana juu ya mang'ombe. Huko umejaa magaidi huko. Alafu unaenda kwa innocent people ndio unajifanya umeshaona, unapiga watu tear gas, unapiga watu rungu, unapiga watu kofi, unapiga watu nyeunyu, unapiga watu risasi. Na huko pale unatakana upiga watu risasi unaepa. Stupid leaders.